Ya leo. Timu 4 za ligi daraja la kwanza zimeshushwa daraja kwa kosa la kupanga matokeo kwenye michezo yao ya mwisho ya kuwania kufuzu kucheza ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao wa 2016-2017. Makosa hayo yalitendwa siku ya mwisho ya michezo ya ligi daraja la kwanza, na wakuu wa kamati ya nidhamu ya TFF wamesema wahusika walifanya hivyo kwa makusudi huku wakijua fika wanafanya kosa. Mwanamichezo wetu Oscar Urasa na taarifa kamili.
Timu Gold Sports ya Geita,
JKT Oljoro ya Arusha na Polisi Tabora. Timu hizo zimekutwa na makosa hayo na kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka hapa nchini TFF, ambapo makamu mwenyekiti wa kamati hiyo wakili Jerome Msemwa amesema kamati hiyo iliwahoji watu mbalimbali kubaini makosa hayo.
Kwa hiyo kanuni ya 69 kifungu cha pili inasema mchezaji au ofisa aliyepanga matokeo ya mechi iliyo halali kwa mujibu wa kifungu cha 69 kifungu cha kwanza, klabu inayohusika, klabu nayo itahusika, au mkoa ambao mchezaji au ofisa anakotokea watahusika, na katika matokeo watahusika kulipa fine. Lakini katika makosa makubwa adhabu zifuatazo zimetajwa: kufungiwa kwenye mashindano, kushuka daraja kwenye daraja la chini, kunyang'anywa points, kurudisha zawadi.
Baadhi ya watu walioshiriki kutenda kosa hilo la kupanga matokeo wamefungiwa maisha kutokujihusisha na mambo ya soka, na wengine wamefungiwa kwa miaka 10 na kutozwa faini ya shilingi milioni 10 kila mmoja. Waliofungiwa maisha kutokujihusisha na mambo ya soka ni aliyekuwa mwamuzi wa mchezo baina ya JKT Kanembwa na Geita Gold Sports Saleh Nangola, Moshi Juma ambaye alikuwa ni kamisa wa mchezo huo, kocha msaidizi wa Geita Gold Sports Choki Abedi na katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Tabora Fatehi Remtula. Wengine ni kocha msaidizi wa timu ya Polisi Tabora Bernard Fabian, mwenyekiti wa timu ya JKT Oljoro Amos Mwita, na wa mwisho ni Yusuf Kitumbo ambaye ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Tabora. Katika hatua nyingine, timu ya Geita Gold Sports imepanga kukata rufaa kupinga adhabu hiyo ambayo amesema si ya haki kwao.
Kwa kuwa hili swala liko katika mazingira haya na tumeamua kukata rufaa, rufaa yetu tuna imani tutashinda. Tuna vigezo, tuna vielelezo na tunawaambia hata kama serikalini hawajaingia, tutaingiza swala hili serikalini ili waweze kutusaidia. Tutahitaji TAKUKURU waingie, tutahitaji migration waingie, kwa sababu kuna wachezaji wamechezeshwa humu hawana vibali, hawana pasi za kuchezea humu, wamechezwa na watu wameshindwa kutoa pointi. Tunawajua, tuna vigezo hivyo tunavyo. Kuna watu waliokuwa ndani ya TFF wanatutaka sisi tuwape hela, tunawajua, tuna ushahidi huo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na timu yetu ya Geita Gold Sports, tunawatakia kila laheri, lakini tunakata rufaa.
Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.